Kwenye siasa iko hivi, au hata sio kwenye siasa, hata kwenye utawala mnaweza mkawa labda mko kwenye kamati kuu ya chama, labda mko watu 30. Sio kwamba kila hoja utaunga mkono. Kuna hoja zingine utapinga, lakini kwa sababu majority, yani walio wengi labda wamepiga kura kuipitisha, inabidi ukae kimya, kwa sababu kuna kitu kinaitwa collective responsibility, uwajibikaji wa pamoja. Kwa hata kama kuna mambo mengi ambayo nilikuwa sikubaliani nayo, lakini uongozi, yani ukomavu kwenye uongozi inakulazimu ukae kimya kwa sababu ya ile dhana ya uwajibikaji wa pamoja. Kwa sio kwamba haya ninayosema leo kwamba yote kwa nakubaliana nayo 100%. Yapo mengine tulipinga kwenye vikao, lakini huwezi kutoka huko nje ukapinga kwa sababu ya ile dhana ya uwajibikaji wa pamoja. Kwenye siasa iko hivi, au hata sio kwenye siasa, hata kwenye utawala.
Chadema ikifanya mkutano leo haiwezi kuacha kuisema CCM, si ndio? Yaani wanasema CCM kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mnaweza mkawa labda mko kwenye kamati kuu ya chama, labda mko watu 30.
Sasa mimi kama mwana CCM na najua mambo mengi ambayo mengine nilikuwa sikubaliani nayo, nina haki ya kuwasema.
Sio kwamba kila hoja, sio kwamba kila hoja utaunga mkono.
Ndio siasa na haki ya kuwasema.
Kuna hoja zingine utapinga, lakini kwa sababu majority, yani walio wengi labda wamepiga kura kuipitisha, inabidi ukae kimya, kwa sababu kuna kitu kinaitwa collective responsibility, uwajibikaji wa pamoja.
Yaani wao nisipowasema wanataka niseme nani? Niseme CCM ambao chama changu. Kuna haki ya kuwasema. Na chama maturity, yaani chama kilichokomaa hakiwezi kususia uchaguzi. Huna ususiaji uchaguzi.
Kwa hata kama kuna mambo mengi ambayo nilikuwa sikubaliani nayo, lakini uongozi, yani ukomavu kwenye uongozi inakulazimu ukae kimya kwa sababu ya ile dhana ya uwajibikaji wa pamoja.
Yaani lengo la chama chochote duniani ni kushika dola. Sasa huwezi ukashika dola barabarani kwenye maandamano. Dola utashika pale ambapo umeenda kwenye ushindani, ushindani wa kisheria na kikatiba ambao ni uchaguzi.
Kwa sio kwamba haya ninayosema leo kwamba yote kwa nakubaliana nayo 100%.
Nchi hii
Yapo mengine tulipinga kwenye vikao, lakini huwezi kutoka huko nje ukapinga kwa sababu ya ile dhana ya uwajibikaji wa pamoja.
unajua, nilipenda sana, niliona Bwege, Mheshimiwa Bwege alikuwa anazungumza, mbunge mstaafu wa Kilwa nafikiri, anasema wewe unaambiwa uandamane, hujaambiwa sababu ya kuandamana, hujaambiwa unaandamana kuanzia wapi kwenda wapi, hujui nani anayeratibu maandamano, na kikubwa zaidi hujui kwa nini unaandamana.
Kwenye siasa iko hivi, au hata sio kwenye siasa, hata kwenye utawala. Mnaweza mkawa labda mko kwenye kamati kuu ya chama, labda mko watu 30. Sio kwamba kila hoja, sio kwamba kila hoja utaunga mkono.
Hakuna Mtanzania mjinga anayeweza kwenda yani yeye akateseke kwenye jua huko unaandamana, wakati hao watu wanaokuambia waandamane wao na watoto wao wanaishi Marekani.
Kuna hoja zingine utapinga, lakini kwa sababu majority, yani walio wengi labda wamepiga kura kuipitisha, inabidi ukae kimya, kwa sababu kuna kitu kinaitwa collective responsibility, uwajibikaji wa pamoja.
Hakuna Mtanzania mjinga. Nchi ni yetu sote, na amani ya nchi hii inapaswa kuwa kipaumbele ya kila hakuna atakayeandamana.
Kwa hata kama kuna mambo mengi ambayo nilikuwa sikubaliani nayo, lakini